Hello good people, welcome back to KenTech Construction, ambapo hapa huwa tunaongelea mambo ya ujenzi. Na once more, my people, nataka pia niwashukuru kwa hiyo support yenu mnayonipea. So leo niko somewhere natengeneza a bungalow semi permanent. This is a two bedroom but with a large large lounge or sitting room ambapo naifanya hapa na ningependa niwaonyeshe. So this one here, hii ni semi permanent house na hii ni nyumba, sio renovation. Tumefanya tu overhaul sababu kulikuwa na nyumba nyingine hii hapa ambapo client aliamua anataka kufanya mabadiliko kidogo, kuleta mambo mpya na mtindo mpya. So ilibidi tukabomoa hii nyumba. Tulipoibomoa tukaanza kujenga nyumba nyingine mpya. So hii area iko highly and muchly infested na termites. So mimi kama Ken, ukishaniambia mambo ya hii area, nikisha kuja nione shida yenye iko kwa area, najaribu kutumia ujuzi wangu ku make sure mambo inakuwa sawa. So hizi post za hapa na kila mahali huwa kuna mambo zake. Some areas wanapasua post na some areas wanatumia round poles, like here wanatumia round poles. So hizi tunazichukua ile anti-termite, tunaichanganya na used oil ya diesel because used oil ya diesel pia huwa iko na smell na haiishi haraka. Hata ukikumbuka vizuri, kuna posti zingine zile za fencing huwa zinawekewa diesel used oil, sio petrol, because petrol huwa ni light, inaisha haraka. So tunachanganya ile anti-termite na used diesel oil, alafu tunaiweka kwa hii post, tunaipaka nusu. Tukishaweka nusu, alafu tunaiwekea karatasi. Hii karatasi inasaidia kutupunguza damp. Tukishaweka hiyo karatasi ya kupunguza damp, tena tunaweka nini, another used oil ambayo iko imechanganywa na anti-termite. So tukishafanya hivyo, tunaziweka, we take the level and making sure that nyumba inasimama vizuri. So hii tunachimba mashimo na vile huwa nasema semi permanent ni nyumba haina foundation. So tunatumia mashimo make sure zinafika to the desired depth. Zikishafika tunazieka, tunaziswaga zigongelea vizuri na tunasimamisha na what we call a plumb bob, making sure the house is straight. So once we've done that, tunakuja tunaanza kuisimamisha, inakuwa ni a house like any other. So this one tumeisongesha, but what we are trying to consider, it is the height of the house. So just look at those timbers, utadhania ni nyumba ya permanent, but this is just a house. Kila nyumba mimi naitreat kama nyumba, naipea tu special treatment nikijua kwamba ni nyumba. So whoever you are there, you need a semi permanent house, unataka kujengea mzazi, unataka kujenga yako, don't be worried sababu it's not a bad option you are taking, ni maamuzi mzuri umefanya na hiyo nyumba ni ya kufana. So ukinipata mimi nita make sure na kutengenezea kitu cha kufana kile ambacho kitakusaidia kwa kazi yako. So hapa tumejaribu ku make extra ku take extra, tumejaribu kuchukua kila kitu ku make sure kinaendana vizuri. So we are taking an every extra measures to make sure client anafanya kitu inachomsaidia. Like the windows here tumezitengeneza na ziko na hii tunaita wall pass. Hizi ni zile sehemu zina penetrate zinatoka nje. Uzuri ya hizi, supposing ukuta, supposing by bad luck nyumba ikulwe na mchwa, hizi zitabaki zimeshikilia dirisha kwa udongo. They will give it a support kwa ile plaster na itabakia iko firm. Na ingekuwa ni ya udongo peke yake, na pia kama haina hii wall pass, hiyo mchwa ikikula dirisha inabaki imesimama hapo, whereby hata mtoto akisukuma inaweza anguka. So those are the measures we take making sure that kila kitu kiko sawa. So hapa we have gone a step more and take another measure by making sure that hata milango za partitioning zile za ndani tunaziwekea frame ya chuma. Hii yote ni an extra measure we are taking against the termites, sababu zikifika hapo Chakula yake ni hii wood. So the only challenge kwa semi permanent ni mchwa. So if you are in a highly termite infested area, you need to look for me nikusaidie ku take all precautions making sure that you have a long lasting and better thing. So unaona hizi ni mlango za mbao, but we are installing them using hizi frame za chuma. So hizo ndio tunazozitumia. So hii nyumba tutatumia ordinary mabati ya Dumuzas. Tuko na milango ambapo in the next video najua nitakuwa nimeshazi mount na itakuwa sawa, ambapo ukiiona itakuwa ya kufurahisha na kupendeza. So here it is. Nataka niwapee house tour ya our semi permanent bungalow. Hizi zote ni post tunaziweka karibu karibu ili nyumba iwe na support, na hii ya chini kwa sababu ya uchafu tunaweka one side, tunapaka hii ya black ni used oil, alafu tunaongezea karatasi. Hiyo inasaidia kupunguza damu. So ukiingia hiyo hii hapa naingia, but by tomorrow itakuwa inaonyesha shapes vizuri. You have a veranda which is spacious measuring 6 13 by 7. Hii unaweza weka vitu zako na tutaweka a grill door na a grill window ambapo zitakuwa essential na better kwa ajili ya hii nyumba. So from the veranda unapata sitting room ambayo ni big big big, spacious enough. Hii ni sitting room ya 20 by 6, 16. Yes, 20 by 16. Hii ni sitting room kubwa ambayo inafaa kwa nyumba ya nyumbani haswa kama ni wazazi. Hii inaweza fit wageni wote vizuri, unaweza panga viti zako, you can put there a dining table, na najua most of the time huwa inaonekana vizuri wakati tumemaliza. So as we continue, najua tutaimaliza, itakuwa vizuri na itaonekana. So hii ni ile a mixture of the used oil, tunaichanganya na anti-termite making sure that tunajaribu kutunza nyumba. Once we finish here on the wall plate, tutaipaka again. Tutapaka hizi post zote kuanzia chini mpaka juu, tuipake tena. Wakati zinawekwa zile fito ziwe zimepakwa hapo juu kwa ile wall plate, tutapaka hiyo oil. Sababu ya usalama wa kazi, hauwezi iweka kwa mbao za juu because mtu atateleza anguke, na we take all precautions when we are doing this work. So another thing, hii nyumba nimeitengeneza in a way that ukiwa kwa sitting room hii lounge, wacha nirudi huku. Ukiwa kwa lounge pale ni entrance, ukija hivi ukishaingia kwa hii lounge, hii side ya mwisho imechukuana na pale mbele ambapo kuna corridor. Ukiangalia hizo post vile zimeenda, they are on very straight line. This is what we consider. So when we are in the lounge, ile ni kama corridor, unaenda unaingia ndani. Huh? Once you are inside, hapa kuna kazi inaendelea. So once you are inside, unapata kuna mlango ya this room. This room ina border the lounge. Hii sasa ndi another bedroom. Hii ni ya wageni ama watoto wengine kama bado kwa hiyo nyumba wanalala hii side ya lounge. So hapo kuna a corridor